Kuondoka kwa Ibrahimu Ajibu wa Migomba,
Yeah.
kwa namna moja au nyingine naweza nikasema kwamba inaweza ikawa ni pengo katika kikosi chetu, kwa sababu alikuwa ni aina ya mchezaji wa pekee sana katika kikosi chetu kulinganisha na wachezaji wengine wa msimu waliotumika msimu uliopita au na misimu ya nyuma.
Yeah.
Sio kwamba wengine walikuwa wafanya vizuri, hapana, walikuwa wanafanya vizuri, lakini Ajibu ni mchezaji ambaye kwangu mimi kama mimi nilikuwa nimchukulia ni mchezaji ambaye alikuwa na kipaji cha pekee.
Yeah. Yeah.
Ajibu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa
Sio alikuwa ana kipaji.
ana kipaji. Ajibu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kukaa na mpira. Ajibu ana uwezo, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuchambua beki moja, mbili, tatu akafunga. Ajibu pia alikuwa na uwezo wa kubadilisha matokeo. Kwa sababu kuna mechi kadhaa ambazo tumeziona msimu uliopita, japokuwa siwezi nikazikumbuka kwa haraka haraka, lakini kuna mechi ambazo Ajibu alikuwa akitokea sabu, alikuwa anabadilisha matokeo. So kwa upande nirudi katika
Free kick ya Azam, free kick ya dhidi ya Mbeya.
free kick ya Azam, free kick dhidi ya Mbeya. Pia msimu wa juzi, achana msimu ulioisha, msimu wa juzi nakumbuka bao lake lilikuwa bao bora la msimu.
Yeah. Yeah.
Alichambua, ilikuwa kwenye FA kitu kama hicho.
Yeah.
Alichambua beki kama litakuwepo kwa kwamba ni tunamkosa mchezaji
Yeah.
ambaye alikuwa ana kipaji cha pekee katika timu.
Yeah, okay.
Ndio.
Sawa. Twende kwa brother hapo.
Yeah.
Kuna timu inaitwa Singida United, unaifahamu?
Na naifahamu Singida United.
Unafahamu nini kuhusiana na Singida United?
Singida United ninavyoifahamu mimi ni timu ambayo yenyewe imepanda daraja kutoka ligi daraja ya kwanza tu kuja ligi kuu, na imekuja na changamoto mbalimbali
Ndio. Yeah.
za usajili. Na ninavyoiangalia mimi Singida United, labda tofauti mwingine anavyoiangalia, naona kama vile ni timu inakuja kufanya mapinduzi kidogo ya soka la kibongo.
Okay.
Yaani taichukulia mfano wale Leicester Uingereza mwaka jana au msimu mwaka juzi niseme, sababu msimu mpya unaanza.
Ndio.
Alafu naichukulia kama vile ni timu ambayo yenyewe imejizatiti kwa soka la bongo, kwa sababu hata usajili wao ni mzuri, wanazingatia vigezo.
Yeah. Ndio. Singida United imekuwa rahisi sana kuchukua mchezaji wa Simba, wa Yanga, yani kitu ambacho hakikuwa kimezoeleka, yani hata kama mchezaji bado wanamhitaji Yanga.
Ya Tanzania wanachofanya Singida United pia inatakiwa wafanye Ndanda au Majimaji, Lipuli, Njombe, yani kugawana wachezaji namna pia na changamoto, huyu afanye usajili huyu afanye usajili huyu, mwisho wa siku ligi inakuwa na timu zaidi ya 8 zenye ushindani.
Ndio. Ndio.
Unatoa ile Simba, Yanga na Azam. Sasa hivi tutakuwa tunazungumzia Simba, Yanga, Azam na Singida United.
Yeah, usisahau Mtibwa Sugar.
Na Mtibwa Sugar pia.
Ndio. Bana, Singida United walikuwa na fedha nyingi ambazo wangeweza kuwekeza kwenye academy, kwenye soka la vijana, na wakajijenga vizuri, wakajiimarisha, wakawa na mipango endelevu ya miaka mingi zaidi. Lakini sasa hivi tunawasifu tu kwa sababu wamefanya usajili wa wachezaji wenye majina makubwa na nini, ambao mwisho wa siku wengine wanao uwezo wa kucheza msimu mmoja, wa pili ni hoi, anakuwa kwenye benchi huku na huku, uwezo umeshuka, wanaanza kuwaacha, kuvunja mikataba na kuendeleza tena gharama zile zile za usajili. Nani atajenga soka letu sasa endapo vilabu kama hivi vinavyochipukia, ambavyo tumeona Mbao FC imetoka ligi daraja la kwanza kwa Mazabe, imekuja huku imetumia vijana wale wale ambao ilipanda nao na hatimaye imeweza kuonesha kitu kipya, na wamegawanwa sana na vilabu hivi vikubwa wachezaji wa Mbao FC kwenye ligi kutokana na kile ambacho waliweza kukifanya. Kwa nini Singida United wasingewekeza katika wachezaji ambao walipanda nao daraja pamoja na kuongeza vijana wengine wenye talent ile ya kutosha kuliko kung'ang'ana na wachezaji hao wenyewe waliobakiza msimu mmoja au misimu miwili kucheza?
Unajua ligi ni ngumu.
Yeah.
Sasa wanachofanya Singida United ni kujiimarisha kwanza, sababu unaweza kusema uandae vijana afu unatemka daraja, utakuwa umefanya nini?
Ndio.
Kwanza unajiimarisha, unatengeneza mizizi, alafu ikitoka hapa sasa unaanza kuandaa nayo academic yako.
Ndio.
Lakini waseme tu labda ndo msimu tumevanda bwana, senior T1 tunaandaa vijana bwana. Nashangaa unarudi huku huku Singida United unaenda unaanza upya tena.
Narudi daraja la kwanza, sio?
Na kina JKT Mlale unakutana nao tena upya.